Hamjamboni, ni Bi Malaika, nimekuja tena kuwaonyesha chanzo cha kuacha Uislamu. Haya, hii ni chanzo yangu ya nne. Katika dini ya Islam hatupaswi kuuliza maswali. Hata tukisoma Quran ama tusome hadithi na tukue na mawazo, hatupaswi kuuliza maswali, kwani tunaambiwa hiyo inaonyesha kuwa imani yetu inapungua. Itasema kwamba yani hauna imani, kwa nini wa doubt? Unajua, na ni vizuri yani ukiwa na swali waulize, unajua. Sasa angalieni video alafu tutazungumzia baadaye.
Are.
Not supposed to ask questions.
So don't ask questions. So that's a form of mind control.
Too many questions.
They control your mind.
Are you allowed to ask questions in Christianity?
Of course. Yes. Isaiah 1:18. God says, come now, let us reason together.
No way.
And then again, let me give you another one. 1 Thessalonians chapter 5. To hold fast to that which is true, test all things.
Is that the only one you have?
That's more than you have in the Quran. You just said that you're not supposed to question. Chapter 5, verse 101 to 102 of the Quran, Surah Al-Ma'idah. Do not ask questions because some before you asked and they lost their faith.
Haya, mmeona katika hiyo video wamesema huyu Muislamu ameambia huyo mwanaume mzee anaitwa Sam Shamoun. Anamwambia kwamba yeye haruhusiwi kuuliza swali, na anamwambia naye Sam anamwambia pia najua hivyo, lakini sisi tunatakiwa kuuliza swali. Na ndio maana nafikiria unaona sana haya, yani nchi za Wakristo na secular wameendelea sana sana when it comes to yani teknolojia na innovation, kwa sababu wanauliza maswali na kwa maswali wanapata majibu wengi hawangetangulia. Mimi kama msichana mwenye na work kwa STEM, yani ni sayansi, lazima niulize maswali na kuna jibu. Sasa ni hile nilikuwa naona ni ngumu sana kuona fani kwa dini yangu siwezi uliza swali. Naambiwa hiyo ni kuonyesha kwamba imani inafifia. Sasa ndo nawaambia kwamba wewe fikiria na ukuwe na jibu rohoni mwako. Mimi nilisema lazima niende kwa Mungu mwenye anataka nielewe chenye anafanya na kile alikuwa anafanya hata mbeleni, kwa sababu kama hautaki nijue kitu, ni nini wanifichia? Ni nini waogopa nikijua nitakuangalia tofauti ama vitu zitakuwa tofauti? Unajua, Yesu alisema kwamba ukweli itatufanya huru. Tafadhali tafakari hayo.